Rais wa Marekani Donald Trump siku ya jana Jumanne alimteua Bwana Devai Yaye DJ Daniel mwenye umri wa miaka 13 kama wakala wa huduma ya siri ya Marekani na kumfanya kuwa kijana mdogo zaidi kuwahi kushikilia cheo hicho. That's why wakati wa hotuba yake kwa Congress, Trump alimwagiza mkurugenzi wa huduma ya siri Bwana Sean Curran kumpa DJ kitambulisho kutimiza ndoto ya maisha ya kijana huyo kuwa afisa wa polisi. DJ ambaye amekuwa akipambana na saratani ya ubongo alimkumbatia Curran baada ya kupokea heshima hiyo, akionekana kuwa na furaha kupitia kiasi. Trump pia alimtangaza kwamba DJ ataapishwa kwa mkurugenzi mpya wa huduma ya siri na kukabidhiwa beji ya Curran, huku akisifu ujasiri wa moyo wa DJ akikubaliwa na changamoto ya ajabu ya neema ya ushujaa aliyeshuhudiwa kukaribishwa katika familia ya Secret Service. Hata hivyo, uteuzi wa DJ umewatia moyo wengi na hadithi yake imeenea kwenye mitandao ya kijamii huku watu kutoka ulimwenguni wakituma upendo wao na msaada kwa kijana huyu alinusurika na saratani. Trump alitoa hotuba yake yenye nguvu ikieleza vipaumbele muhimu vya sera na ajenda ya sheria za utawala wake katika kikao cha kwanza cha pamoja na Congress siku ya Jumatano, akiwa na hotuba yake ya kwanza ya bunge la Congress tangu arejeshe ikulu ya White House.